Wakazi wa kijiji cha Kabrom, wadi ya Elgon, katika eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, wamesalia na mshangao baada ya maafisa wa polisi na vitengo vya wazima moto kutoka kaunti hiyo kufika na kutoa miili ya watu watatu katika timbo la Kabrom. Kulingana na wachimba migodi katika timbo hilo, maafisa hao walifika majira ya saa 12 asubuhi na kutoa miili ya watu watatu, mmoja akiwa na majeraha mwilini. Kulingana na Lucas Wanyama ambaye pia ni mmoja wa wachimba migodi katika timbo hilo, walifunga shughuli zao za uchimbaji jana jioni, japo maafisa wa polisi walikuwa wamezuru timbo hilo bila kuwapa ufahamu kuhusu ziara yao. Wakazi hao sasa wanataka ufahamu kuhusu miili ya watatu hao ambayo wanadai haikutambulika wakati inatolewa katika timbo hilo.
Anapiga piga tu mguu peke yake. Alikuwa anapiga piga.
So asubuhi vile imepambazuka kuanzia saa 12 asubuhi hapo hivyo, tukasikia kuwa na maaskari wamezunguka hiyo kware yetu. So tukakimbia kufika pale tuangalie nini inaendelea. Tukafika hapo wamezingira kila mahali, hata hakuna mwananchi yote ambaye anasafika pale aone kitu gani inaendelea hapo hivyo. Kulikuwa na magari ya polisi, magari kama ilikuwa 5 hivi, ambulance moja na ya kuzima moto moja. So hatukujua shida ilikuwa nini. Kisha tukaona wanatoa hapo ndani miili mingapi? Miili mitatu ya watu ambao wamesha fariki. So hatukujua hiyo miili ilipatikanaje pale ndani.
Watu wetu wa kupiga mawe wako wote, hata mkasa wa area hapo ako, hatujasikiako mtu wetu wa karibu amepotea ama amewawa.
For us, this was just a mock drill. It was just a way of, it wasn't real or it wasn't realistic, but it was just a drill that we were conducting to measure our levels of preparedness, our capacity to responding to all incidences or floods or any fire incident or landslide, especially in those areas that we've mapped out as our hotspots.
Wakazi wanaoishi